Yep, my people, my name is Vivax kutoka Volizim TV na leo nimekuja kumtembelea H Baba. Najua kuna mengi unatamani kujua, so kaa ndani ya Volizim TV utafahamu. You already know this is Volizim TV. My name is Viva. Hapa inakuwaje H Baba?
Poa sana.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Ah, ni nzuri. Kuhusiana na music industry sasa hivi tunaona wa Nigeria wamesonga mbele sana, lakini kwa Tanzania tunaona kama bado. Wewe kama mkongwe kwenye game ya music Tanzania, hiyo unaweza ukaizungumziaje?
Issue unajua si kwamba Nigeria wamesonga mbele afu sisi tumeshindwa. Issue tu ni kwamba Watanzania tunatakiwa tubebane sana, tushikamane na tubebane sana.
Ndio.
Sasa issue ishakuwa yani kila kitu ni tunasukumizia mpira kwa Diamond tu Diamond tu Diamond. Diamond kafungua njia, lengo ni watu wengi wapite kwenye hiyo njia. Hajafungua njia peke yake, kafungua njia ya watu wengi. Kwa leo tunazungumzia Nigeria, lakini sasa tunasahau kwamba hao Nigeria pia na wao wamepambana kwa sababu wanasapotiana. Kwa kikubwa tusiwazungumzie sana wa Nigeria, kikubwa ni sisi tubadilike, tusapotiane.
Ndio.
Tukisapotiana na sisi ndio tutafika level za wao ambapo walipofika, kwa sababu Diamond kapambana sana, kasogea, yani yuko nao sambamba, yani yuko nao sambamba. Yani ukienda Nigeria, Diamond ni kama ni msanii wa Nigeria tu, kwa sababu wao wanamjua sana. Ila tukizungumzia labda matuzo na nini, zile ni connection, kwa sababu Nigeria ni wengi kuliko sisi, na sisi hatupeani connection. Sisi ni watu wa roho mbaya, husda, chuki, hatupendani, ndio maisha yetu. Lakini wale wenzetu wanasaidizana, wanapendana. Hata ukiwaona hapa Tanzania wana umoja wao, wanaitana, wanakaa, wanajadiliana, nani kakwama, wanasaidizana. Sisi hatuna hizo. Roho mbaya tu, roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya. Itakusaidia nini ndugu yangu? Tubadilike, tutafika.
Ndio. Pia kwenye sekta hiyo tunaona kuna wasanii wengine pia anaweza kuwa na juhudi sana, lakini watu wake wa karibu ndo wanamwangusha, wamsapoti. Ukizungumzia kwa mfano kama issue inayoendelea kati ya Chino na Marioo, hatuelewi nini kimetokea. Tulitegemea labda Marioo angemsapoti sana Chino afike mbali, lakini tunaona wale watu wao wa karibu ndo wanaangusha kwa namna moja au nyingine. Wewe unaweza ukaizungumziaje?
Yaani hapo unajua swala zima inakuja sehemu moja. Kwa mfano kama Chino na Marioo, issue ile ilikuwa si nzuri sana. Alafu mimi mwenyewe sikupenda the way ilivyokuwa inaenda, na ndio maana mimi nikasimama kama kaka. Marioo mdogo wangu, Chino mdogo wangu. Lengo ni kwamba Marioo amheshimu Chino na Chino amheshimu Marioo, waheshimiane. Kwa hiyo picha iliyokuwa inakuja ni kwamba Chino akandamizwe. Kwa wasanii tatizo lao ni moja. Mimi nilisimama kama brother, nikaliweka lile jambo sawa. Chino leo yuko poa, Marioo yuko poa, Jaiva naye yuko poa. Lengo ni moja tu, hatukutaka zile kelele zao, kwa sababu lengo ni kufikisha mziki wetu uende mbali. Lengo si kugombana gombana. Lengo hata sisi hatupendi kuona dogo zetu wanagombana gombana, hatupendi. Sio tunataka kuona dogo zetu wakikaa pamoja wakisaidizana kama sisi kaka zetu tulivyokuwa tunasaidizana. Sasa walivyojengea wao ni kama chuki fulani hivi, yani mtu huyu akifanikiwa basi tumharibie kwa njia hii, huyu asifanikiwe. Mwenzio anapata safari za kwenda nje, wewe haukuwahi kumpeleka, mwache aende. Marioo, Chino umetoka naye mbali. Lakini ikaja picha yani kama vile sasa yani wewe na Jaiva ndio mmetoka mbali. Chino tena akaonekana kama vile yeye ni dancer tu asiyekuwa na mpango wala kitu chochote. Maisha yako hivyo. Maisha hayako hivyo. Hata wewe Marioo aliyekudharau leo anakuheshimu. Na wewe hata kama unamdharau Chino utamheshimu tu, kwa sababu aliyekupa wewe ndiye anayempa Chino. Pendaneni, umoja wenu ule ndio watu ndio wanataka. Sasa wewe mfano juzi amepanda kwenye show ya Nandy, tuongee sasa ile kiuhalisia. Wewe umeona kabisa kwenye show ya Nandy kaenda na ni kidimbwi pale pale, lakini show ya Chino akwenda na akamwambia shusha picha yako. Nyie mnahisi ni sawa? Kwani Chino alikuwa anakosa gani kwa Marioo? Marioo ilikuwa ni issue ya yeye kwenda tu kumsupport Chino siku ya show yake kidimbwi, angemaliza kila kitu. Sasa hautaki kwenda kumsupport, umemwambia shushe picha, maana yake nini? Haupendi mafanikio yake, haumkubali. Kwa hiyo haya, umeenda kwenye show ya Nandy, ulishindwa vipi kwenda kwenye show ya Chino? Chino ka support show zako ngapi? Chino kapambana kwenye shughuli zako ngapi? Lakini leo unaambia Chino shusha picha, fanya hivi, mimi siwezi kuja na nini na ni sawa, haujaenda. Mbona kwa Nandy umeenda? Na umeenda kupiga show yako vizuri tu.
Ulishindwa vipi kwenda kumsupport Chino? Kwa picha mbaya ni ile ambayo yani mtu anataka kuwa mimi, yani yeye kama yeye. Haya, angalia show aliyofanya na wale madansa wapya. Ni show gani aliyofanya sasa? Si show ya kawaida kabisa, ambao kama mtu una akili unatakiwa kumuonea huruma, kwa sababu unagombana watu wa muhimu kwako wewe. Unaweza kuhisi watu wanakupenda sababu ya kuimba, kumbe watu wanakupenda sababu ya timu yako, watu waliokuzunguka, sio wewe. Kama muamini sasa hivi, fuatilieni show zake muone, si nzuri, sababu timu yenye uzito kwake kumsupport haipo. Sasa kwa mimi tu nimuombe tu mdogo wangu Omari, kaa na Chino vizuri, msaidizane tu, yani kama zamani, lakini usiwe mkono mfupi, jitahidi sana na wenzio kuwasupport, kutoa. Mtakuwa mnatulaumu sisi. Mimi kaka yenu mimi siishi kisnitch. Yani sio kwamba wewe ni mdogo wangu basi eti niongee kisnitch ili wewe tu nione mimi bora. Hapana, mimi nakushauri ili ubadilike mdogo wangu. Punguza mkono mfupi kwenye maisha. Unapowafuata watu wewe wakusupport, watu wanakusupport wewe kwa roho nzuri, wanajitoa, watumie hata bando. Lakini ikifika zamu yako wewe hautaki kusupport mtu yeyote, unajiangalia wewe mwenyewe. Yeye akitoa ngoma anakutumia linki, anakutumia na teaser. Wewe ukitoa ngoma ukimtumia anakausha. Wewe ni nani? Ya unakausha wewe ni nani? Mbona tutumia sisi? Kama sisi hatuna umuhimu usitume. Kama unajihisi wewe ni mkubwa usisumbue watu. Msanii mkubwa afanyi korabo. Kwanza nikwambie, msanii mkubwa anafanya goma yeye mwenyewe, anapambana mwenyewe. Usisumbue watu makorabo. Kama unajiona wewe mkubwa, ukijiona wewe mkubwa usitumie watu malinki yako. Fanya mziki wako, posti mwenyewe kwenye peji yako, afu kaa kimya uone. Unapotufuata sisi, sisi leo tukikufuata wewe tusupport pia. Sio sisi tukija kwako wewe unatuchinja. Alafu sasa tukiongea ama blaza kama vile sijui anaona wivu. Nani akuone wivu wewe? Kwa lipi yani? Labda tuongee hapo kwa lipi? Kuishi kwenye hizo nyumba za kupanga? Ndo sasa ndo watu wakuone wivu. Au gari unaendesha wewe? Hivyo vigari mnavyoendesha endesha hapa mjini siku hizi. Watu waishahama sasa hivi, kuna maisha mapya ambayo nyinyi hamyajui. Maisha sio gari zuri, sio unapoishi pazuri, kuna maisha mapya baadaye, baada ya wewe hapa, baadaye una maisha gani? Sasa sisi baadaye tuwajengeni nyinyi, eti tunatuona sisi wabaya, tukabe yule bro yule anatafuta kiki tu, yule brother anazungumzia. Usitutumie marinki yako sasa, kwa sababu sisi tunakusupport, wewe hautaki kusupport mtu. Unataka nini? Mimi sikupendezewa kuona kaenda kupanda show ya Nandy. Nandy dada yangu, namkubali, napenda harakati zake. Sikupenda kuona yani huyu Omari ajaenda kwenye show ya Chino afu kaja kwenye show yake.
Na ukizungumzia mtandao unaonaje?
Upande wako Ni fikra zao mbovu na ovu pia, kwa sababu aliyemkosea mwenzie pale ni Omari mwenyewe ndo kamkosea Chino. Chino yupo kwenye mafanikio mapya, Omari alikuwa kwenye mafanikio yake. Sasa ruhusu na wenzio na wenyewe wakafanikiwe. Issue ni ndogo tu, Chino kupata mwaliko wa kwenda South Africa. Yeye ameishi na Chino miaka mingapi sasa hivi? Lini kasafiri na Chino? Walienda South Africa lini? Sasa Chino kajipata anaenda South Africa, kaenda amesaini na mikataba yake, sasa hivi ana show, anaenda sio Abu Dhabi, sio anaenda wapi? Tumuombee, anaenda Oman, anaenda, tumuombee aende apate na yeye asaidie familia yake. Tusiwe na chuki, tusiwe na roho mbaya. Kaka zenu hao wakubwa wasije kuhisi wasanii wa kusini mna roho mbaya. Isijengeke hivyo. Hebu toeni hilo doa. Kwa sababu watu wakimwangalia Nyadundo, wakikuangalia wewe, wanataka kuona ni mfumo ule tu wa staili ambazo nyinyi watu wa kule ndo mastaili hizo. Badilikeni. Mbona Pasha yuko hivyo? Mbona brother anaitwa Jemo, mbona yuko hivyo? Mbona Zedianto hayuko hivyo? Kama nyinyi mna roho nzuri, ni kuonyesha sasa wasanii wa kusini walivyo. Msinichukie watu wa kusini, nataka niwape elimu ndogo sana. Kama nyinyi mna roho nzuri, nitafutie picha ya Harmonize na Pasha. Huwezi kuipata. Ndio ujue wana roho mbaya wote. Yaani wanashindwa kumsupport Pasha. Mtafutie Marioo akiwa na Pasha. Sio kusini yote.
Utakuwa support yani?
Ndio inavyotakiwa, lazima msapotiane. Nyinyi mmeimba kwa sababu ya Pasha. Kwa nini hamumtaki Pasha? Pasha kasimama na Mtwara kwa muda mrefu. Mnamkataa. Lini umeona wamekaa na Zedianto?
Kwa tuache uselfish, tuache roho mbaya. Wanataka tuwajiangalie eti Omari na Nyadundo. Watu hawataki hivyo. Kuna kaka zenu waliotangulia, kwa nini muonyeshi ushirikiano? Sawa basi Omari una roho nzuri. Tuambie basi lini umekaa na Pasha? Si nyota wa kusini? Mbona mimi nakaa na Fid Q? Mbona nakaa na Kala, nakaa na Baraka Prince, nakaa na Young Kira? Na nyinyi pendaneni.
Na kuhusiana na Chino pamoja na Marioo, wewe kama brother mkubwa upo kwenye game muda mrefu, nini unawashauri kwa wote wawili?
Kila mmoja mheshimu mwenzie. Hakuna kitu kizuri kama heshima. Unajua ilikuwa hivi. Marioo alikuwa anaweza kumtuma Chino, kandete soda, kandete maji, kandete hiki, kandete hiki. Sasa imefikia hatua sasa hawezi kumtuma. Na kati zamani kabla yeye hajatoka, Chino ndio alikuwa mwanae. Chino ndio kamsupport Marioo kwa 90%, kamsupport Marioo kwa 90%. Marioo ulitakiwa kuonyesha upendo kwa Chino. Utakiwa nawe umuonyeshe kumjali. Si hatutaki sisi roho mbaya, hatuhitaji hivyo vitu. Roho mbaya haijengi, inabomoa.
Okay, tuongelee kuhusu muziki wa sasa hivi. Wasanii wamekuwa wanatafuta attention ya kiki ndio waachie wimbo, tofauti na zamani. Zamani wasanii walikuwa wanaachia nyimbo bila video na inaenda viral sana. Sasa hivi msanii lazima atengeneze kiki. Ukizungumzia kama issue ya Ibraah juzi kati, ilionekana kama ametoka Konde Gang, end of the day kumbe ilikuwa ni wimbo anauachia. Wewe kama brother upo muda mrefu kwenye game, unaweza ukaizungumziaje hiyo?
Mimi ule ni mfumo tu wa muziki jinsi ulivyo. Inasaidia kama ukiwin. Usipowin ni tatizo pia. Kwa hiyo Ibraah alijaribu, ngoma yao ni nzuri, yeye na Harmonize, lakini kwa game la sasa hivi game limechangamka, game linahitaji promotion, game linahitaji team. Team yao sio nzuri sasa hivi. Hawana team, hawapo strong kabisa, na pia management haiko sawa, kwa sababu hawezi kuachia ngoma vile Kiswahili Swahili tu. Unapotaka kumtoa Ibraah, Ibraah kwanza sio kutolewa. Ibraah alikuwa ishatoka kafikia hatua nzuri. Mistake aliifanya Harmonize mwenyewe kumshusha Ibraah. Alitakiwa muendeleze Ibraah, Ibraah asogee, sio kumrudisha Ibraah nyuma. Ibraah karudi nyuma sana, hatua kubwa sana. Ni mdogo wetu anajua sana, lakini hatua aliyorudi nyuma ni kubwa sana. Haitakiwi vitu kama hivyo. Sisi kama kaka zao hatupendi vile. Unapoamua kumsaidia mtu, msaidie mtu kwa roho moja. Usiwe mtu wa kusita sita, yani kama vile asifanikiwe dogo, asiwe na mafanikio. Hapana. Umemsainisha mwenyewe. Umemsema bado dogo aitwe Chinga, umempa Chinga. Mwache aondoke, mwache aende, mwache aingize fedha na upate hela. Sasa hutaki. Sasa ngoma ile tumeachiwa kienyeji yenyeji haiwezi kusogea. Ndio maana tumeona ngoma tayari tulishakufa. Mara katengeneza kiketi sijui itakuwepo remix na
Rick Ross.
Rick Ross. Wewe mwenyewe huje kuimba na Rick Ross. Wewe mwenyewe unamtafuta Rick Ross kila siku. Yaani wewe mwenyewe unajitafuta, ndio maana ulimba na underground wa Marekani yule nani sijui. Nani alimimba naye sijui Bob Shmurda sijui.
Bobby.
Sasa huyo ni underground wa Marekani. Rick Ross ni mtu mwingine. Eti unaodanganya Tanzania eti Rick Ross eti sasa atafanya remix na Ibraah. Uko sawa kweli? Wewe mwenyewe tu nafasi ya kuimba wewe mwenyewe yani Harmonize kupata nafasi ya kuimba na Rick Ross una.